Kwa sababu kila kitu ambacho kiko pale kiko kinazungumzwa, isipokuwa tu hii tumesema inatoa discretion kwa timu kuomba. Kama ingekuwa ni VS, kocha Gamondi angeomba alivyosukumwa Nado, sijui mnanielewa. Hakuomba kwa sababu ilikuwa haimruhusu. Lakini refarii, sisi kamati ya utendaji ya CAF tulimuita mwenyekiti wa waamuzi. Kumbe kabla ya kutuita Motsepe alimwambia hebu kamuulize refarii, kwa nini ile tukio la mchezaji wa Tanzania haku VAR, hakuambia VAR wamwambie. Mwenyekiti alituambia kwenye kamati ya utendaji kwamba refarii aliwauliza VAR akamwambia endelea, hamna cha kuangalia hapa. Lakini ingekuwa kuna hii VS ina maana angeangalia. Kwa hiyo kwanza sisi tulivyojenga hivi vituo bwana, sisi tulijenga technical center. Sawa, ni technical center. Tulivyojenga technical center wakati huo tunajenga ilikuwa kwamba ni akademi yetu tu ya kawaida. Lakini bahati nzuri FIFA wakaanzisha Talent Development Scheme TDS. Na sisi tukawa katika nchi pilot, sisi ndio wa kwanza. Kwa hiyo sisi tukaenda vizuri. Kwa hiyo TDS, ukitoka kwenye TDS kuna FIFA Talent Academy. Kwa hiyo ina maana ni kimepandishwa hadhi kuwa FIFA Talent Academy. Na kuna benefit ambazo tutazipata ambazo sio lazima tuzizungumze hapa, ikiwemo na support ya kuendesha hiyo FIFA Talent Academy. Kwa hiyo ina maana tumekwenda kwenye level nyingine, lakini pia FIFA Talent Academy wale watoto wa TDS pia wanatakiwa walindwe, wawaone pathi yao wanaenda wapi, sio hao waliowanyakua alafu wakawaweke kwenye timu zao wakakae kwenye mabenchi. Wanataka waangalie. Kwa hiyo watoto wote hao tayari wana utaratibu, watakwenda hao wanaoondoka, wengine watakuwa pale FIFA Talent Academy, wengine wale wataenda kwenye academy mbalimbali duniani huko ambazo zina hadhi ya FIFA Talent Academy. Karibu watoto 6 watakwenda huko. Kwa hiyo sisi tuko pale, lakini nimesema kuna support kubwa itakuja kutoka FIFA. Kuna support kubwa kutoka FIFA, na FIFA kuna mambo mengi, ni sisi tu kujipanga. Kwa mfano kuna FIFA nini wanaita hii? FIFA hizi mini pitches wanaita, inaitwaje hii? Kuna President Infantino ana project ya kujenga hizi mini pitches 1000, na tayari nchi za wenzetu washajenga. Morocco tayari wamejenga 40, zimejengwa na FIFA. Sisi wanufaika tunatakiwa ushuru wa vile vifaa viwe exempted na tujenge base. Sisi tumeshaingia, tumesaini, tutajenga base mbili ambazo ndio wataanza. Wakija kwenye hizo base mbili kujenga, wataweka hizo FIFA Academy, wanaita FIFA Arena, viwanja vidogo vidogo vile. Kwa hiyo vile vitatengenezwa viwili, wakishazindua sasa ni uwezo wetu. Wakaniambia sisi tujenge bezi na kusamehe ushuru, wao watatengeneza green. Kwa hiyo walioenda Morocco nadhani waliviona vile viwanja vidogo vidogo vile pamoja na ball catchers hizi. Kwa hiyo ni mojawapo ya hizo programu ambazo FIFA wanazisupport, ambazo sisi tunataka ni angalau kila mkoa basi tuwe nayo. Nadhani tuko sawa.
Tutapokea maswali mawili na la upendeleo kwa mwanamke.
Asante. Mimi naitwa Ali Mzuri, natokea Jembe Sport na maswali Jembe Sport. Ali Mzuri. Na maswali mawili.
Swali la kwanza ni kuhusiana na mchezo wa dabi. Tumeona dabi zetu zikichezeshwa na marefa kutoka nje. Je, hiyo ni kanuni rasmi mmeipitisha kwamba tutaendelea na dabi kuchezeshwa na marefa kutoka nje? Swali langu la pili ni kuhusiana na waandishi. Tunapata nyakati ngumu kwenye utendaji wetu wa kazi tunapokuwa kwenye eneo letu la field. Kwa mfano ID za msimu zinachelewa kutoka. Unaweza kukuta influencer ana ID ya kuingia kwenye msimu mzima, lakini mwandishi ana ID. Lakini pia sehemu ambazo tunatakiwa tukakae kwenye viwanja ni changamoto. Unaweza tukafika uwanjani hakuna sehemu ya kukaa waandishi, au eneo la kukaa waandishi hakuna viti. Nafikiri Rais mngeweza kutengeneza kama kanuni viwanja viwe na hiyo eneo, na kama timu mwenyeji itashindwa kuweka eneo zuri la waandishi kufanya kazi zao, basi wachukuliwe sheria, kwa sababu sisi ni sehemu ya kufanya promotion ya mpira wetu kukua zaidi. Asante.
Viwanja vyetu vimejengwa zamani hivi. Viwanja vya sasa hivi vyote vinavyojengwa lazima viwe na media tribune, na ndio kanuni hiyo. Sasa bwana mzee, Mkwakwani haina media tribune. Kwa hiyo tuifungie. Kwa hiyo twendeni hivyo hivyo, takwenda kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini na nyinyi mwe na discipline. Kwa mfano wewe unaitwa Jembe Sports. Wewe Jembe Sports, hata ukija ukiambiwa kule utatoka uje pale usubiri pale kwenye geti kubwa, watu wakitoka unakwenda unaanza kuhoji, unamsubiri Mangungu aje umhoji hapo mwenyewe kesha vurugwa huko, au unamsubiri Karia nishavurugwa huko. Na ndio maana ukukuta kuna mix zone, kuna conference, kuna media. Hayo mnawataka tutayafanya, lakini na nyinyi muondoke na vile visimu vyenu kwenye eneo ambalo hamstahili kuwepo. Kwa hiyo mkubali kwamba tufanye utaratibu huo. Ila debi ya nani hii waamuzi, hili ni jambo ambalo waamuzi hawazuiliwi wala hamna kanuni inayozuia, lakini mimi nimelifikiria kwamba ni vizuri kama tunakuwa na MOU na waamuzi wetu wanakwenda kuchezesha wao na sisi tunachukua wengine, lakini sio kwa mihemuko tu hiyo ya iliyokuwepo. Kuna mechi mbili ukiondoa ile ambayo ilikuwa ya kipekee yake, ile tutacheza hatuchezi, ambayo mazingira yale ilibidi lazima tufanye vile. Kuna hizi nyingine, ile ya Zanzibar ambayo kulikuwa na refari kutoka Kenya na ile ya Isamuyo pale walikuja waamuzi. Tutaangalia kama kuna uwezekano wa kuendelea kuwatumia, lakini na sisi pia wakwetu watumike, ndio ninavyofikiria mimi, na wakwetu nao watumike, lakini hamna kanuni inayozuia.
Asante. Naitwa Latifa Adam Kilasi na natokea Mjini FM. Mimi sina maswali ila nilikuwa na pongezi, lakini pia naomba kutoa ushauri kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza nilikuwa naomba kama inawezekana kwenye upande wa timu za kike, basi wanaoingia kwenye zile mechi za timu za kike waanze kupata mafunzo ya kulipa pesa kidogo kidogo, hata kama kwa kuanza kwa kiwango kidogo, kwa sababu tuna uhakika huko mbeleni itaweza kuwasaidia wale mabinti kwa namna moja ama nyingine. Lakini cha pili, nilikuwa naomba kama inawezekana hao ambao wanaenda kucheza mechi za nje, wanapokuwa wamefikia kipindi ambacho wamefanya vizuri, wanapokuwa wanapelekwa watu kwa ajili ya kwenda kuwapa support, basi wasiende wale influencers, ziende familia zao, hata kama ni watu, hata kama ni mmoja wawili, inakuwa inampa nguvu zaidi mchezaji anapokuwa anaiona familia yake ipo pale katika uwanja. Ni hayo tu.
Tumeyapokea. Nani we ulisema sijui influencers wanapata vitambulisho, nyinyi hampati? Kwa hiyo msimu mzima hujaingia uwanjani. Haya, wamewasikia.
Hiyo ya kusema sijui wazazi, hao wachezaji wenyewe tukiwachukua timu ya taifa pasipoti tunatengeneza sisi. Sasa wazazi tena wanataka tuanze tena kutengeneza pasipoti sijui nini. Tumepokea.
Swali moja la mwisho tulisema hapa.
Asante, naitwa Jacob Kapaya, Spiderman kutoka Clouds Media. Kwanza niwapongeze TFF kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini pia swali langu la msingi ni mmefanya maboresho upande wa kanuni ya dressing room kwa timu ambazo hazitatumia zitapokonywa alama, lakini moja kati ya makosa pia ambayo yanafanyika ya kujirudia mara kwa mara kwa timu ni imani potofu za kishirikina, lakini pia kupita mlango usio rasmi. Pengine kanuni hii kuna namna ambavyo mmeiboresha au kanuni ilivyokuwa ya msimu uliopita itabaki vile vile? Asante.
Jamani, nishatoa maelezo kwamba kanuni tumezirekebisha na hayo mambo tutayarekebisha. Sasa saa nyingine kujirudia rudia inajirudia, ikijirudia ndio unakuta adhabu inakuwa iko kubwa zaidi. Nayo pia tumezirekebisha hizo. Twendeni tutafika kidogo kidogo hivyo hivyo tutakwenda tutafika. Kwa sababu sasa hivi bahati nzuri hizi media zinatusaidia, lakini saa nyingine nazo zinaleta kidogo tabu kwamba kuna vitu vingine, kuna neno nilikuwa ningependa kulizungumza, zinaleta mitafaruku kidogo zisipotumika vizuri. Na hayo mengine tunayakuza sisi aidha kwa ushabiki wetu au kwa kuangalia, kwa sababu tusifichane, sema kweli tunapata tabu sana kwa Tanzania kwa ajili ya ushabiki, hasa kwenye mambo ya ligi. Sisi tunakaa muda mwingi tunajadili tu ligi, au sijui tunakosa. Kuna wakati huu mfano napenda kuutoa sana, kipindi cha saa 3 mpaka saa 6 kilikuwa kinajadili mpira wa ligi, kwamba mipira ni tofauti sijui nini. Sasa hivi tuna mipira hii hapa, sijui itajadiliwa vipi tena. Kwa hiyo ni vitu vya tukae tuangalie. Naomba jamani, nawaomba hebu tuwe positive. Sijui kuna kitu sio tunapenda kukitumia, nilikuwa napenda kukiweka, play fair, be positive. Tukiwa positive kwa kila kitu, lakini tukiwa negative, badala ya kujenga tutakuwa tunabomoa. Lakini pia ushabiki, kuna neno sipendi kulitumia, lakini msiingie kwenye uchawa. Uchawa wa vilabu, uchawa wa viongozi. Tunapoingia kwenye jambo hili hatutendei haki mpira. Wote mpaka tuko hapa tunaupenda mpira, ndio umetuweka hapa sisi. Huu mpira, hebu twendeni kwenye yale mambo. Sisi ni binadamu, ni binadamu. Bahati mbaya au nzuri, mimi nishazoea sasa hivi. Zamani nikimkuta Lugano ananitukana huko nakasirika. Bahati niko nyumbani, lakini ningekutana naye na enzi hizo nasema huyu ningeminya, lakini siku hizi wewe fanya tu. Hapa nimemtaja Mangungu, nimemtaja kwa sababu mimi ni rafiki yangu. Wakati wa uchaguzi ulifanya mabaya sana. Wakati kanuni huzijui. Ulifanya mabaya sana, nitafute nikwambie. Ulikuwa mimi nilikuwa sina shida, lakini ulikuwa unaitesa familia yangu. Alafu mimi na watoto pia wako wakubwa. Nao wanakasirika wakati baba yao anashughulikia. Waweza kukuta watoto saa nyingine. Kwa hiyo nasema namtaja Mangungu kama mimi ndio maana nakwepaga kamera, kuta nakimbia. Saa nyingine na yeye wakuta namfuata, saa nyingine wakuta nikitoka namshika haraka, ingia huku twende.
Usikae kwa sababu ataongea kitu, mkija mnakaa inaangaliwa familia nini zinaangalia, mtawakatisha hata tamaa watu kuwa viongozi, kusema watu wanaona mpira labda ni wa watu wahuni au nini, lakini sema kweli tukishirikiana pamoja hapa tulikofikia sasa kwa timu za taifa, kwa vilabu, tungefika mbali zaidi tukiwa wa kweli na tukiwa tunaamua kuupenda mpira. Mimi nasema asilimia kubwa hatupendi mpira, tunapenda vilabu, na ndio maana ukakuta watu wanafikiria hata sangie timu ya taifa wachezaji wameitwa, mnaanza mtu anatoa Yanga wako 7, nyinyi mko 3, tayari hapo unakuta kunaanza hiyo timu watu jamani, Kapombe akiitwa ni wa Simba, akiitwa timu ya taifa wa timu ya taifa, Dickson Job akiitwa timu ya taifa. Wale wenyewe mkikuta wanakaa huko marafiki nini, nyinyi huku mnaharibu hali ya hewa, pia watu hawaendi uwanjani. Kwa hiyo jamani, mimi niwatake, hebu tushirikiane, tuwe katika utaratibu mzuri tu. Jambo linahitajika muda wake tutawaambia, hatuwazuii kujadili, jadilini, fanyeni nini, lakini tuwe wa kweli. Mimi niwatakie kila laheri, niwashukuru sana. Wakati mwingine tukipata nafasi, nimefanya hivi kwa nini? Nimekuwa naitwa chombo cha habari hiki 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 na ratiba ngumu, huwezi, na mimi ni binadamu nachoka. Saa nyingine unaambiwa njoo usiku hivi hivi. Kwa hiyo nimeamua tufanye hapa. Kwa hiyo wale wote waliokuwa na maombi kwamba niende kwenye vyombo vyao, tushafanya leo, inatosha. Sawa jamani? Tutakuja kukutana wakati mwingine. Lakini pia ndipo nitamwambia kila baada ya muda atayarishe ili tuweze kukutana tujadili, angalau ambizane. Mimi namba yangu mnaijua, text mimi nitawajibu vizuri tu wala nini. Lakini ushakwenda bwabwaja kwenye mic yako alafu ndio unakuja unaniletea message, wala usiilete. Unaweza ukaenda ukanishtaki polisi bure. Kwa hiyo nadhani tufanye hivyo. Niwashukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante, President.